Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za mchezo wa kombe la Klabu Bingwa Afrika mkondo wa kwanza, ni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ilikuwa ni kati ya Yanga Sports Club kutokea Tanzania, lakini pia na Rivers United kutokea katika nchi ya Nigeria, ambapo Rivers United wameibuka na ushindi wa bao moja, bao ambalo limefungwa na Moses dakika ya 51. Mara baada ya matokeo hayo ambayo ni ya kusikitisha kwa upande wa Yanga, lakini pia ni ya kufurahisha kwa upande wa mashabiki wa Rivers United ya nchini Nigeria, Simba Sports Club nao wakiwa ni wawakilishi wa taifa la Tanzania kimataifa, yaani katika kombe la Klabu Bingwa Afrika, kupitia official page yao ya Instagram wameandika ujumbe ambao moja kwa moja ni kama dongo linaloruka kwa watani zao wa jadi upande wa Yanga ambao siku ya leo wamepokea kichapo cha bao 1-0. Wameposti wachezaji wa Simba, hapa kwa mbali anaonekana Rally Bwalya, lakini pia kuna Meddie Kagere MK14 na kuna Tadeo Lwanga, na wakiwa wamevalia jezi zao za kimataifa katika msimu ambao tumeumaliza, msimu wa 2021 2020. Na caption yao ambayo moja kwa moja ni dongo kuelekea upande wa Yanga imeandikwa hivi: timu inayowakilisha nchi kimataifa katika soka na kuitangaza kwenye sekta ya utalii. Wameweka emoji ya Simba na emoji ya bendera ya Tanzania. Furaha ya Tadeo Lwanga ina maana gani kwako? Ya kwamba furaha ya Tadeo Lwanga engineer, soft engineer, ya kwamba ina maana gani kwako, na wanaweka emoji ya kucheka. Nadhani hiki ni kicheko ambacho wanawacheka watani zao wa jadi mara baada ya kupokea kichapo kutoka kwa Rivers United ya nchini Nigeria. Lakini pia wanamalizia kwa kusema hivi: hashtag Visit Tanzania, hashtag nguvu ni moja, kwamba Simba pekee ndiyo timu ambayo inaweza kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Napitia komenti mbili pekee kupitia post hiyo ya Simba Sports Club kupitia official page yao ya Instagram. Huyu anaitwa Official Ukwachu 255 anasema hivi: Msukule anawahujumu utopolo, anaweka emoji mbili za kucheka. Lakini pia huyu wanamuita Mtakatifu JR Mnyama anasema hivi: magazeti ya kesho, Yanga yapigwa chanjo ya COVID-19, anaweka emoji za kucheka. Lakini pia mwekezaji ndani ya Simba Sports Club, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, mara baada ya matokeo ya Yanga ameposti video ya gol ambalo liliwahi kufungwa na mchezaji alikuwa upande wa Yanga akahamia upande wa Simba, ni Ibrahim Ajib, ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Vito, na chini kaweka caption anasema hivi: Happy birthday to our midfielder Ibrahim Ajib. May Allah bless you with a happy and healthy life at Simba Sports Club Tanzania. Watu wakaamua kucomment kama wanavyo comment kulingana na matokeo ambayo Yanga Sports Club wameyapata. Comment ya kwanza ni Simba Sports Club Daire, wanasema hivi: eti wachezaji wetu hawajazoeana, kwani wao ni njiwa hao. Wanaweka emoji za kucheka. Yeye kaposti matokeo hayo, kaposti video hiyo ya Ibrahim Ajib, lakini ni baada ya matokeo ya Yanga. Nadhani yote kwa yote ni yale ambayo yamehappen kwa siku ya leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Je, kupitia post hiyo ya Mohamed Dewji, lakini pia na account official page ya Instagram ya Simba Sports Club wakiwatania watani zao wa jadi ambao wamepokea kichapo hii leo. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.